Nipe Code imedhaminiwa na Magomeni Ice Cream Center, bidhaa bora kutoka Bakhresa. Nipe Code, kipindi kilichojaa habari zote za mastaa.
Nina exclusive. Unajua mahusiano ya DJ Majizo na Vanessa Mdee?
Ebane, Waswahili wanasema mambo ni mengi, muda ni mchache.
Labda nikuulize swali.
Naam, naam.
Kwani umekuja kunifanyia mahojiano kuhusiana na saluni yangu ama umekuja kuchimba maisha yangu?
Fei, nimekaribishwa na wewe.
No, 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 no. Just go. Nimekukaribisha mwenyewe lakini no, nenda, nenda. Nenda.
Kutana na Maimartha wa Jesse. Nipe Code ni kila siku ya Jumapili saa 2:30 usiku na marudio yake ni kila siku ya Jumatatu saa 11:30 jioni. Hapa hapa Star Swahili ndani ya Star Times channel namba 400. Usikose. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Karibu mtazamaji kwenye Nipe Code. Hapa kwenye Nipe Code ni stori za mastaa peke yake, kuwakaribisha, kupiga nao stori, watupe kodi na sisi tukupe wewe mtazamaji kodi ndani ya Nipe Code. Karibu kokote pale ulipo, kwa sababu tunaamini kwamba hiki ambacho tunakifanya kinakufikia popote pale, na nina habari kibao leo, na kama wewe ni moja kati ya mashabiki wa Nipe Code, naomba nikuambie kwamba hiki kitu utakutana nacho mtaani. Lazima ukutane nacho mtaani kwa sababu tunaamini wewe pia ni mmoja kati ya watazamaji wetu ambao wanatupa code pia za mastaa tofauti tofauti. Karibu sana, mimi ninaitwa Maimartha Jesse na hii ndio Nipe Code. Nyuma ya kamera niko naye bwana nje nje nje. Naomba uenjoy, tunakwambia mambo ni mengi sana jamani, alafu muda mchache. Hapa sasa ndipo ambapo tunapata habari za mastaa wengi na tofauti. Ondoka tukuseme. Kwa wiki hii iko ndoa ya Queen Darleen. Queen Darleen bwana, inasemekana aliolewa kwa baraka zote mnaomsema mara hivi mara vile sijui nini, sio kweli.
Na tena aliolewa kwa sababu maalum kabisa, akafanye majukumu ya kama mke kwa mume wake Isaka. Kasheshe inakuja, habari tulizozipata wataalamu wa kutoa kodi. Inasemekana kisa cha bwana Isaka kumuoa Queen Darleen ni baada ya kumfumania mke mkubwa na kijana wanayemtumia kwenye kazi zao. Inasemekana hivi. Haijaishia hapo. Ikasemekana kwamba Isaka alimkuta mke mkubwa live.
Anyway, naomba tuende kwenye line.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Huyo alikuwa bwana Isaka. Isaka mume wa Queen Darleen. Imeshindikana kabisa mimi kuongea naye bila sababu. Lakini tuende kwa Queen Darleen.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Nipe Code imedhaminiwa na Magomeni Ice Cream Center, bidhaa bora kutoka Bakhresa.
Wiki hii sasa ukisikia kuna mambo mengi, muda mchache ndio haya. Hey, haya mambo yameshakuwa makubwa, yameshakuwa mengi, alafu muda ni mchache. Hey, tuende watu, mnataka kusikia habari? Mnataka niwape kodi eh? Kweli?
Wale sana mabifu yao kama unavyojua.
Eh.
Muda wamekaa, unajua watu mkishajua mna shida msikae meza moja. Wale sio walikaa meza moja kaa na kunywa.
Ah, hilo tatizo.
Ehe, sasa sijui nasikia pale walikuwa wamekaa, kumbe ni muda mrefu wenyewe walikuwa wanapenda majungu, wengine hata chochote kinachoendelea.
Eh.
Sasa muda wa kuondoka anti ndio vile alivyoondoka, akamwagia pombe Nancy, akamwambia my name is Nancy, akaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku, hata kama ungekuwa naye Damara umemwagiwa vile pombe, hata kama ndo unajizuia kupigana, lazima akile kupaa, tunaelewa.
Eh.
Kitu ambacho alikuwa anakionyesha Nancy toka mwanzo unavyosikia. Alikuwa anataka wafanyeje, waongee yaisha. Alikuwa anajaribu kumuongelesha Nancy, lakini Nancy akawa anamkash. Yaani yeye nia yake ilikuwa anataka labda waongee yaishe, yaani hakujua hata kama alivyo hata ile pombe alivyomwagia hakujua. Yaani alibaki anashangaa, yaani kwa nini kanimwagia, yaani hakujua kama ingeweza kuwa hivyo.
Na alimwagia ya wapi?
Usoni na kichwani. Kwa hiyo kiukweli, mwisho wa siku ule ugomvi ulivyotokea kwamba anti ndo mwenye makosa, japo wale wote wana shida zao, lakini kwa juzi yeye ndo kachokoza.
Alafu baada ya hapo sasa ndo wakatoka nje kupigania au hapo hapo?
Baada ya kumwagia hivyo akapiga chupa pale nje anti akatoka nje, Nancy na akaa anamfuata.
Wakatoka.
Hata kumfuata, tunajua pale nyuma ilikuwa usiku, watu wakawashika pale, wakamlia ugomvi, anti akaondoka hivyo. Sababu nasikia siku ile yani anti unajua ana hasira bado. Kwa hiyo alivyowasha lile gari, Nancy angekuwa hajazuiliwa, alitaka kumkanyaga.
Hebu twende kwa Nancy Supermodel. Nancy, vipi? Nasikia wacha mtake kutoana macho.
Jamani, mimi sina ugomvi naye. Sema tu ni kitu kikubwa tu kwamba kila mtu apambane na maisha yake. Binadamu tunatafuta pesa, tutafute pesa, tutafute maisha. Sasa yeye anataka kuleta mtoto, umeelewa? Sasa ni mtu mzima, kama ana stress za maisha yake apambane nazo. Yaani hivyo tumesema hata kumuongelea. Sasa tunamuona tu ni chizi.
Eh?
Alikuwa ana mahusiano tano. Sasa mwenyewe kwa nataka nikapasua kile gari nimtoe mule ndani kumtishia damu. Sababu ni mtu mzima wa miaka tu, lakini mtoto mdogo sana kwangu. Nilikuwa nataka nimtoe basi, kwa nini kakimbia kwenye gari? Angebaki afu aone. Yaani kwangu mimi nitakataka namzibua dakika mbili namzimisha hapa. Kwa sababu mimi siwezagi usija kama umesikia story nzima kanichokoza. Mimi napenda kuchokoza, napenda mtu aanze nimalize, maana ningemalizia mpaka mwisho. Tena shukuru Mungu alipokimbia. Mimi sina shida, nishamsamehe. Naona tu nimegundua kwamba ana stress za maisha. Kwa hiyo atajua mwenyewe na maisha yake, wala sina tatizo naye. Mimi nilifanya kama simjui, kama sijamuona. Yeye anahangaika, anaimba taarabu, anafanya nini, vitu vingi vingi. Yaani yeye jamani. Hawezi kumjaji, ni hivyo stress za maisha zinachanganya. Yaani haja kumwongelea.
Wewe unadhani nini tatizo? Wewe unadhani tatizo nini?
Mimi nadhani ana stress za maisha, yaani haina haja kumpa ya time muda wake. Mimi sita kufanya interview, nimegoma zote, yaani ana stress zake za maisha mimi nahisi. Yaani ni kumwangalia na kumsamehe. Nitatafuta njia ambayo sahihi ya kumwambia kwamba mimi sio mtu wa maisha yako, yaani achana na mimi, ambao naijua mimi mwenyewe, lakini wala haina haja kumuongelea Damai.
Na unaposema kwamba kisa ni Mose Iyobo, wewe umetembea na Mose Iyobo.
Sio kweli, sio kweli. Mimi huko hivyo vitu na wewe ulivisikia miaka lini? Wewe ulivisikia lini hivyo vitu?
Yeah.
Yaani yule ana shida tu, ana shida zake binafsi ambazo kama anaweza mimi ningefanya interview nitamwaibisha tu sana sana. Kwa hiyo yaani haina haja. Ila sababu sidhani kama nadhani ana sababu zake binafsi.
Mdogo wangu mimi nawatakia kila la heri bwana. Uwe na amani, Mungu akulinde, msigombane. Unajua watu kama sisi, yani we mshikaji, ye mshikaji, yani mnatoka kwenye wakati mgumu kweli.
Naelewa.
Ni wakati mgumu kweli.
Na hata kama mimi niacha nilete tu vipite viishi. Sasa sijajua kwa nini yeye bado anaendeleza na vichokonoe. Jamani, ndio kumwanga na.
Nashukuru kwa ushirikiano Nancy Supermodel. Mama Kuki kwenye line hapa. Vipi Mama Kuki, umeanza lini ubondia? Halo? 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 Jamani, Mama Kuki amepokea simu lakini amekaa kimya. Kutoka kwenye Nipe Kodi, mimi mtoto wa Jese sina la nyongeza. Nawaambia jamani, halahala msije mkatoana macho. Wanaume wapo wamejaa kibao, tena wamemwagwa tu, wewe unajichagulia. Jamani. Na kama hamgombanii wanaume basi mnagombania nini wenzetu? Tuambieni. Ifike mahala haya mambo ya ugomvi yaishe. Kutoka kwenye Nipe Kodi tunakwambia mambo ni mengi sana jamani, lakini muda mchache.
Ukisikia habari za Nipe Kodi zinakuwa namna hii, sio unaambiwa unapewa habari, habari zenyewe sio habari, mtibwiliko tu, shida shida. Nirudi tu mtazamaji, naomba nikukumbushe kwamba kwa udhamini mkubwa kabisa wa Magomeni Ice Cream Center, mahala pako ambako tunakuambia kwamba ukienda pale ukaagiza ice cream unapata ice cream yenye Unapata vile vile vitafunio vyenye ubora na quality, unapata juices zenye ubora na quality, maji makubwa madogo, biscuits, cakes na kadhalika. Ya, ni Magomeni Ice Cream Center, wanapatikana Magomeni na pia wana tawi lao Kigamboni Vijibweni. Tunakwambia Magomeni Ice Cream Center ndio utamu wa jiji. Naomba nikupe kodi mtazamaji, naomba nikupe kodi hii, ndio nipe kodi, twende pamoja mtazamaji. Sasa tunakwenda kwenye exclusive. Yes, hapa tunakwenda kukutana na mastaa wote unawajua wewe. Kikubwa tunataka wafunguke na sisi tupate kodi mbili tatu uweze kufurahika. Wiki hii ninaye Riyama Ally:Nimeolewa na kijana mdogo ila mambo yake ya kikubwa. Riyama ana misemo yake, ana nata, mwanamke ashki. Ndio inavyotakiwa. Twende tukatazame basi.
Yaani moyo wangu ukanifanya pa, lakini si kwa ubaya. Na sikujua kwa nini kwa kipindi kile tukaja tukapotezana hivyo, ila hatukuwahi kufikiria mahusiano. Tulipokuja kukutana tena baada ya miaka 10 ndo nikagundua, ala, kwa nini moyo siku zile kumbe ulinifanya pa, kumbe ilikuwa kama sign. Na wanasema kwa mke wako unakutana naye miaka 10 kabla, ila humjui. Anaweza kuwa rafiki yako, anaweza kuwa jirani yako, mtu ambaye mnaheshimiana, sijui unanielewa.
Na wewe okay.
Pale nikaamini kweli yale maneno yanayosemwa yametimia. Lakini sasa unajua tena inabidi uonyeshe sasa yani kama yule mtu ambaye anawatafsiria ndugu zetu wale ambao hawasikii.
Onyeshe ishara tu.
Ishara na dalili. Basi lakini akaniambia funguka.
Akazielewa dalili.
Ameona nitatiza ndugu yangu kufunguka tena, fungue kodi.
Eti.
Basi lakini alinielewa nashukuru, na haikuchukua muda. Na yeye pia aliwahi funguka, nikamwambia yani unachokiona ndio kiko hivyo.
Kwa hiyo wewe ukamwambia kwamba bwana mimi umenivutia.
Na yeye akaniambia, mimi nilikuwa naogopa nisije nikakuvunjia heshima, maana ningekwambia pengine ungeniona nakuvunjia heshima, lakini mimi nakupenda muda.
Basi.
Nikasema ili sasa dodo chini ya mnazi ndugu yangu. Na wanasema hakuna za kuokota mpaka upopoe bibi, upopoe au utikise. Nikasema ngoja nini?
Utikise.
Lakini kwenye swala la ndoa, alhamdulillah, nakumbuka ilikuwa inakaribia Ramadhani. Akaniambia, Ri, ila alikuwa ananisihi sana, sasa hivi namuelewa. Alikuwa ananiambia ndoa sio kitu rahisi. Uko tayari kuingia kwenye ndoa? Nikamuuliza, wewe uko tayari? Nakuuliza. Uko tayari? Lakini ikafika sasa muda. Akaniambia, mimi nataka nikuoe.
Wow.
Ujue kwanza kiukweli, yani mimi zilikuja posa nyingi tu nyumbani. Lakini watu ambao walikuwa wanakuja kuniposa tena huwezi amini, ni watu na biashara zao, watu na kazi zao.
We. We.
Mpaka rubani wa ndege. Bismillah, mashallah.
We.
Lakini huwezi amini, nilikuwa namwambia mamangu, mimi ni msanii. Wasanii sisi tunaonekana ni wahuni, nitaenda kunyanyasika. Lakini familia ambayo mimi imenilea ni watu wa dini sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunistiri mpaka hapa nilipo. Mimi ni mwanadamu, nina mapungufu, lakini siwezi kusema najisifu kwamba nina nidhamu sana au mtakatifu sana, sio kweli. Kila mwanadamu inafika mahali anakosea.
Kweli.
Hata pia kukuzaa tu nje ni kosa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna vitu vile ambavyo huwa nakaa nasema Mungu nistiri. Ni kweli nakosea, lakini si kwa kukusudia. Inanikuta tu ile tayari nimeshateleza, nimeshakosea, Mola wangu nistiri. Sijui unanielewa Mai. Basi aliponitamkia vile nikasema kweli kweli.
Nikamwambia haya, na tukafika hadi kwa mama ambaye ni mkwe wangu.
Mm.
Nikamwambia mama, mama yeye ndo alilianzisha hilo swala.
Mm.
Lakini nikamwambia mama, hili swala mwenzangu ndo amenitamkia.
Mm.
Lakini naomba niulize mbele yako, kweli uko tayari? Maana mimi aliuliza niko tayari. Isije kuonekana baadaye kwenye familia mimi ndo nilimlazimisha. Yeye kutokana na mimi nilimuonyesha upendo na mapenzi, na yeye akaona ili ionekane kweli nakupenda, basi na mimi nataka nikuoe. Ndio Ramadhani ile. Basi inshallah tukatia fatha.
Mashallah. Ah, hongereni sana sana.
Asante, ila kiukweli
Mm. Mm, mm.
siku siwezi isahau.
Mm, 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 mm.
Nilikuwa na uoga hata kusoma damwani.
Jamani.
We ndoa mai.
Unadhani kwa nini ulikuwa unauoga? Eh?
Nina uoga, ndoa ni kitu kikubwa sana. Ukiishi maisha ya kawaida unaweza fanya chochote na dhambi zikawa za ubachela.
Mm.
Lakini ukiingia kwenye ndoa kuna zile ambazo zinaandikwa sasa kwenye ndoa.
Mm. Mm. Zako mwenyewe.
Za kwenye ndoa. Kwa sababu ukiwa mke wa mtu ukizini nje, sawa.
Mm.
Mume wa mtu
Watu wanakusema sana, wanakusema sana, wanasema Riyama yuko na kijana mdogo sana.
Ndio.
Riyama kwa nini amefanya vile? Mtu kama Riyama ni nyota, star wa taifa, kweli kashindwa, kashindwa. Wewe unadhani nini wasichokifahamu kutoka kwenye hili?
Mimi mai wangu, kwanza utanisamee, mimi naongea haraka haraka, mimi ni mzaramo shoga yangu.
Ndio.
Na wenyewe mashabiki zangu, wapenzi wangu wananielewa.
Mm, mm,
Mimi mai, labda niseme tu, mimi sijashindwa.
mm,
Na walitokea watu wakataka kunioa ambao wana milki zao, wana kila kitu, lakini nilihitaji kuwa na mwanaume ambaye atanipenda mimi, atapenda familia yangu, atapenda kila anayenizunguka mpaka mashabiki zangu, hata aliyekuwa chizi atampenda.
mm, mm,
Lakini ningeolewa na watu ambao wako juu, sifikiri kama wangeweza kuthamini mtu wa chini anayenipenda mimi. Sifikiri.
mm,
Kwa hiyo ingeniletea mtihani sana kwenye maisha yangu. Mimi nimerithi kwa bibi yangu. Bibi yangu anaitwa Riyama.
mm,
Na nikarithi kwa mama yangu anaitwa Bi Fatma.
mm,
Bi Riyama na Bi Fatma.
mm,
Lakini nimerithi upendo. Mimi ni mtu wa upendo sana. Alafu siangalii nani wa kumpenda.
mm, okay.
Kila ambaye atakuwa na upendo na mimi mpenda. Na hata asiyekuwa na upendo na mimi nitajishusha mpaka anipende, kwa sababu sipendi chuki.
Mm, okay, okay.
Na nikigundua huyu ameshindikana, basi niko radhi kunyanyuka, lakini sikutengeneza chuki baina yangu na yake.
Mm.
Hivyo. Lakini kingine, ngoja nimalizie hapo.
Katika naam, niambie.
Kingine labda Haji Mwalimu mzee Leo Mysterio.
Mm, mm,
Ni waeleweshe tu watu ambao hawajamuelewa.
mm,
Ni mdogo kwa umri, lakini mkubwa kwa akili.
mm,
Ananiongoza, ananielekeza. Unajua mimi ni mtu ambaye huwa saa ingine napenda kufuata yani yale mwongozo wa imani. Mimi sijui kunyenyekea mtu, mimi najua kumheshimu tu mtu. Sijui kumwabudu mtu, najua kumheshimu tu mtu. Lakini wakati mwingine unajikuta ananiambia maneno, ananielekeza, naambia sawa, lakini mimi misimamo yangu ndio iko hapa.
mm,
Lakini kwa kuwa tayari ni mume wangu, inabidi namsikiliza, namfuatisha, na ni kweli kidunia ananisaidia sifeli.
mm.
Lakini namwambia kwa Mungu mimi niko sahihi, siwezi kumwabudu mtu, mimi nitakiwa nimheshimu tu mtu. Na ndio maana mimi napenda kila mtu, na zaidi huwa napenda wa chini yangu na kuwajali, kuwathamini, hata sauti zao wakiwa hawawezi kupaza, mimi niko radhi nipaze sauti yangu kwa ajili yao.
Hongera sana, hongera sana.
Asante sana. Lakini kiukweli waondoe shaka, nina mume ambaye pengine hata ningekuwa na mume mwenye miaka 50 hapa tusingefika.
Mm,
Yes, lakini nina mume ambaye ana akili. Kugombana kupo, hata sikwambie mtu.
mm.
Tunakosana, lakini hatujawahi kuweka hata kikao.
Mmeshawahi kugombana?
Tunagombana sana. Sana tu.
Kila mtu akahama nyumba?
Sana tu tunakorofishana, lakini haifikii kwamba nimchukie au anichukie.
Mmeshawahi kugombana mpaka mmoja wenu akahama nyumba?
Jamani, Vikombe vinagongana mai. Takosa sisi jamani kukwazana kweli? Sio kweli. Huo utakuwa ni uongo. Lakini tunapokosana hakuna mmoja ambaye anakumbuka mabaya ya mwenzake. Kila mmoja akirewind anakumbuka utu, wema, hisani na mapenzi ya mwenzake. Yaani ndio huwa tunahisi kama tunachochea, tunakoleza yale mapenzi. Unajua unavyomwambia mtu hajawahi kugombana, unamjenga mtu kwenye hisia mbaya sana. Kwa hiyo yeye kwenye mahusiano yake akigombana, anaona kwamba mbona Riyama hagombani, huyu mwanaume hanipendi. Au mbona Riyama hagombani, huyu mwanamke hanipendi. Sio kweli. Gombana kupo, wamegombana wazee wetu.
Mm.
Hata mitume yetu iligombana na wake zao.
Mm.
Tutakuwa si binadamu wenye mapungufu na makosa?
Mm. Kweli kweli.
Sio kweli. Lakini huwa tunamaliza, hatujawahi kukaa kikao hata siku moja. So upande wangu wala upande wake.
Ah, hongera.
Tunamalizaga wenyewe.
Hongera.
Asante.
Hongera sana. Kitu gani kwenye maisha yako ambacho unajuta?
Asante.
Unasema mimi najuta kufanya hivi, najuta kuwa hivi, najuta.
Kujuta ikatokea ukajuta na kujuta.
Mm. Katika maisha yako tangu umeanza fani hii ya uigizaji mpaka leo, kitu gani ambacho unahisi najuta?
Mungu wangu.
Mm.
Unajua kujuta ni jambo kubwa Mai.
Ah, ni jambo kubwa lakini la kawaida.
Sema najuta.
Mtu muungwana kujuta ni kawaida tu.
Sana. Lakini nikasema nifanye najuta, najutia.
Mm. Mm.
Silikumbuki kwa kweli. Kwa sababu kama ni makosa mimi mwenyewe pia nina mapungufu, nina makosa.
Mm. Mm.
Toka nilipotoka mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo kusema najuta hiki, hata mimi watu wakinijutia pia nitakosa baraka.
Mm.
Kwa hiyo sina kitu ambacho najuta kikanifanya mpaka nikakosa raha.
Wakosa baraka. Mm.
Sina.
Kuna wakati tulikuona una urafiki na Mwanaheri. Mm. Mkawa mkiitwa na mkiitana nyinyi wenyewe kwa wenyewe kwamba nyie ni mapacha, alafu ghafla tukaona urafiki ule umeisha. Hatujaona likes zako kwake wala likes zake kwako. Eh? Nini tatizo ilikuwa?
Hakuna tatizo, hakuna tatizo Mai.
Mm. Mm.
Iko hivi, Mwanaheri alikuja kwangu akiwa kama msanii chipukizi.
Mm. Mm.
Na tulipokutana tukaishi kwenye maisha hayo ambayo ya kwa yeye ni msanii ambaye ana hustle kutafuta nafasi yake, na mi tayari niko kwenye nafasi yangu.
Mm. Mm.
Na nilipojaliwa kumsapoti, nilijaliwa shahidi akiwa Zamaradi. Kuna siku aliwahi kumpigia simu akamwambia anataka afanye na interview, akajitambulisha mimi ni mdogo wake Riyama. Na Zama akanipigia na nikamwambia yes, ni mdogo wangu, msupport.
Oh. We.
Kwa hiyo tukizungumzia chipkizi, chipkizi wako wengi. Kwa hiyo huwezi kusema utamsapoti msanii mmoja milele. Inafika mahala pia kuna wengine wanahitaji nafasi za kusapotiwa. Kuna kina Kidoa Tima, kuna kina Gertrude Mwita ambaye kwenye Huba anaitwa Kibibi, Kidoa ni Tima, kuna Sidi ambaye ni Shani kwenye Huba.
Mm. Mm. Mm.
Hao wote pia walikuwa ni chipukizi au upcoming ambao wanakuja resi na ni wana vipaji. Kama unaangalia Huba au shabiki ambaye shabiki yetu anaangalia Huba anaelewa nini ninachokizungumza.
Mnaangalia. Mm. Mm.
Hiyo mimi ndio hulka yangu au ni desturi yangu. Ninasapoti mtu ambaye yuko tayari kusapotiwa na mimi, na muda ukishakufika, kwa sababu kama leo ni mwasapoti kina Kibibi, Kidoa, Amini ni Tima na Sidi kwenye Huba, basi kazi nyingine tena itabidi nisapoti chipukizi wengine.
Mm. Lakini yalisemwa maneno.
Maneno kwa mwanadamu kawaida, toka mimba.
Mm. Kusema kwamba wamegombana wale. Kila mtu anatoa kisa chake, lakini mwisho wa siku wamegombana.
Siwezi kugombana na mtu ambaye kwanza tayari nimemtangulia kwenye kazi.
Mm. Mm. Mm.
Pili, alihitaji support. Huyo mtu nagombana naye vipi? Siwezi kugombana naye. Na hata mimi niliyemkuta kwenye game siwezi kugombana naye, kwa sababu naamini Ninahitaji sapoti yake au nilihitaji sapoti yake.
Mm.
Leo hii ukisikia mimi nimegombana na Mona Lisa Tea Kemi au Natasha au Mama Kawele itashangaza sana.
Riyama, sisi kutoka hapa Nipe Kodi tunakutakia kila la heri, na siku yoyote ile ukiwa na jambo lako unataka kuzindua filamu, Rio anataka kuleta sijui single mpya, karibu sana.
Asante. Mimi nashukuru sana kwa sababu umekuwa daraja la kufanya leo, umetuunganisha na mashabiki zangu, marafiki zangu, watu ambao wananipenda na kuniombea kheri.
Asante sana. Naam.
Lakini tu ningeomba niwaambie kitu kimoja, msichoke kuzidi kuniombea.
Naam.
Na vima leo na smile muda wote ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu kwetu, na kwenye kazi yangu nyinyi ndio watu ambao mnanifanya leo na smile hapa. Huko mnapambana, naamini kabisa wengine mpaka nafika mahali mnagombana kwa sababu yangu, lakini jua thamani yako mimi ndo najua, na ushabiki wako mimi naupokea kwa mikono miwili. Najua wewe ndio umefanya nimekuwa mimi, na mimi nitakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho wa maisha yangu.
Mashallah.
Mimi siwezi kurudi nyuma, sikati tamaa. Mimi ni mwanamke na nusu, nitapambana mpaka mwisho. Kama hili gurudumu niliweza kulizungusha, basi nitazidi kulisukuma mpaka dakika ya mwisho.
Leo tufungie kipindi. Tufungie ki halati tunasema. Tufungie kipindi leo cha Nipe Kodi kihalati.
Okay. Haya, asanteni jamani, wapenzi wetu, watazamaji na wasikilizaji wa Nipe Kodi. Najua leo wote masikio yenu yalikuwa kama swala aliyekoswa na risasi msituni. Mkisubiri Riyama atamdoboa nani, Riyama atamchamba nani, lakini acha leo niwaambie, Nipe Kodi ni chetu wote. Nipe Kodi ni yale maswali ambayo utaulizwa. Ukiuliza kodi unazifungua mwenyewe, au unazifunga mwenyewe. Asanteni sana, tunawapenda sana. Tunawashukuru kwa kuacha muda wenu, kazi zenu na shughuli zenu kuangalia Nipe Kodi, akiwa mwenyewe kabisa malkia wa Nipe Kodi Maimartha wa Jesse, na mie malkia mwenyewe, mchambaji wa wachambaji. Maana mie nakuchamba, haijalishi haja yako. Hata ukiwa safarini nitakuchamba kwa nyasi tena. Ile namba jamani, kachimbe dawa nyasi pia pia, basi mie nahusika. Alamsika, asanteni sana, tunawapenda wote jamani.
Bye bye.
Mwah.
Leo nimepata mtangazaji.
Nipe Kodi imedhaminiwa na Magomeni Ice Cream Center, bidhaa bora kutoka Bakhresa.